Habari za muda huu mtazamaji wa Kidani, nikukaribishe sana kupitia hapa UTV. Jina langu ni Sauda Hussein na kama unavyoona nyuma yangu hapa niko katika eneo moja la shule hapa ya sekondari Turiani jijini Dar es Salaam, ambako nimekuja kuangalia shule ambayo kuna wasichana ambao wamepata fursa kwa mara ya pili baada ya kukatisha masomo yao kwa sababu mbalimbali, ujauzito, maradhi ama umasikini. Na hilo ndilo ambalo tunaliangalia hapa leo katika Kidani. Tafadhali usiondoke.
Sisi tunafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwanza, kuwahimiza watoto wasome, wasiingie kwenye mambo ya uzazi na wasiache shule kwa sababu yoyote. Hilo ni kubwa sana ambalo tunalifanya. Kwa wale ambao yashatokea haya, Rais ameshaagiza kwamba tusiwaache ndoto zao zikafa moja kwa moja. Kwa huu ni utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanarudi, waendelee na masomo yao.
Elimu ni moja ya mahitaji muhimu kwa mwanadamu kwa kuwa ndiko maarifa yalikofichwa, iwe elimu ya njia rasmi ama isiyo rasmi. Serikali kupitia waraka wa Rais Samia Suluhu Hassan uliotangaza kuwapa fursa wasichana waliokatisha masomo yao kwa sababu zozote zile kurudi shuleni na kuendelea na masomo. Baraka Kionaki ni mratibu wa mradi wa elimu ya watu wazima ambaye anaelezea mfumo wa elimu ulioandaliwa kwa wasichana zaidi ya 3333 nchi nzima, ambapo asilimia 30 ni wale waliokatisha kwa sababu za ujauzito, huku sababu zingine zikiwa ni maradhi na umasikini.
Wapo waliokatisha masomo kwa sababu ya ujauzito, wapo waliokatisha masomo kwa sababu ya hali ngumu tu ya kimaisha, wapo waliokatisha masomo kwa sababu ya kuumwa, wapo waliokatisha masomo kwa sababu ya changamoto za kifamilia au kutoelewana kwa familia. Lakini wapo waliokatisha masomo kwa sababu tu ya kiuzembe tunaita, alikuwa mtoro kwa kuendeleza. Unajua kuna utoro rejareja, kuna utoro wa jumla na utoro wa kudumu. Kwa hiyo kule katika mfumo rasmi kuna idadi ya siku ambazo kama mwanafunzi atofika shule basi inakuwa ni sababu ya kumsimamisha masomo. Kwa hiyo wapo katika makundi hayo. Kwa hiyo asilimia kubwa ambayo data kwa takwimu tulizokuwa nazo wapo katika makundi hayo matano, lakini asilimia kubwa ni wao waliokatisha masomo kwa sababu ya mazingira magumu ya wazazi. Lakini ipo asilimia ndogo kidogo kwa sababu ya ugonjwa na ipo kwa sababu ya ujauzito. Na mradi huu ni mradi ambao ni mradi wa miaka 5. Sasa hivi tupo katika mwaka wa pili wa mradi. Lengo la mradi ni kusajili wasichana wote waliokatisha masomo ya elimu ya sekondari. Kwa hiyo wasichana wote ambao wamekatishwa masomo ya elimu ya sekondari wanaendelezwa. Ni mradi wa serikali, upo chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na sisi upande wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima tunatekeleza kwa kutoa fursa ya kupata elimu ya sekondari kwa njia mbadala. Kama unavyojua, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan imetoa fursa kwa wasichana aidha kurudi katika mfumo rasmi au kupata elimu ya sekondari kwa njia mbadala. Kwa hiyo sisi Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima tunasimamia na kuratibu utolewaji wa elimu ya sekondari kwa njia mbadala.
Kupewa nafasi ya kuweza kuchagua mfumo wa elimu ya watu wazima ambapo mtaala ni mmoja unaotofautishwa na usomaji na muda, lengo ikiwa ni kuwapa wasichana muda wa kuendelea kulea watoto wao na kufanya shughuli nyingine huku pia wakijiendeleza kimasomo.
Ipo katika mfumo rasmi wa shule ambao unamlazimisha mwanafunzi kwenda shuleni kila siku na kusoma kwa miaka 4. Na kule hairuhusiwi kusoma ukiwa na mjamzito, ukipata ujauzito inabidi usimame shule. Lakini kwa elimu ya sekondari kwa njia mbadala ni njia nyumbufu. Njia hii inamruhusu mwanafunzi kusoma akiwa katika mazingira rafiki zaidi. Kwa hiyo sisi tunapokea au wanafunzi ambao waliopata ujauzito au wanafunzi waliojifungua katika elimu ya sekondari kwa njia mbadala tunaruhusu. Kwa hiyo ni flexible na anaweza akasoma huku akiwa na mtoto wake nyumbani. Tunaweka programu vizuri kiasi ambacho iweze kutoa nafasi ya yeye kusoma na kuweza kulea mtoto. Kwa hiyo design tulivyo design programu hii, lakini wanasoma elimu ya sekondari ila tu sio njia rasmi kama wengine, huku ni njia mbadala. Na kwa njia hii kuna flexibility kwa maana ya unyumbufu wa muda unaotumika kusoma kuipata hiyo elimu ya sekondari. Kama programu hii ambayo ipo nchi nzima tumesajili wasichana 3333. Kwa hiyo njia yenyewe ni mbadala, kwa hiyo wanapata nafasi ya kuweza kuendelea na shule kwa muda mfupi. Kwa hiyo kwa njia hii mwanafunzi anasoma kwa miaka 2 anamaliza elimu ya kidato cha 4. Kule mfumo rasmi haruhusiwi, inabidi aende miaka yote 4.
Kwa hiyo wanafunzi hawa ambao wameandikishwa katika huu mradi watasoma elimu ya sekondari kwa miaka miwili. Mwaka huu watafanya mtihani wao wa QT, mtihani wa maarifa, ili waweze kwenda hatua nyingine ambao ni hatua ya pili. Kwa hiyo ndio tofauti iliyopo katika mfumo rasmi na huku tunaposema tunatoa elimu ya sekondari kwa njia mbadala. Utaratibu wa serikali ni njia tu inayotofautiana, lakini yule mtaala ni mmoja na vitu ambavyo anapaswa kuvisoma kwa elimu ya hiyo kidato cha nne ni vitu vile vile. Kwa hiyo tofauti ni usomaji, lakini mtihani unakuwa mmoja. Kwa hiyo hawa watakuja kupimwa kwa mtihani wa maarifa, yani ile qualifying test. Akishakuwa qualified kwenda hatua ya pili, anakuja kufanya mtihani wa taifa wa kidato cha nne. Kwa hiyo kutoka pale namna ya kuwateua kuendelea na kidato cha tano, utaratibu unakuwa sawa na mwanafunzi yule aliyosoma elimu ya sekondari kwa njia ya kawaida. Hawa tofauti yao ni ule muda umekuwa mfupi. Na sababu gani muda ni mfupi? Muda ni mfupi kwa sababu tunaamini hawa wote tayari walikuwa walishafaulu kuendelea na elimu ya sekondari, lakini walikatisha masomo katika hatua tofauti. Inawezekana amekatisha masomo kidato cha pili, mwingine amekatisha masomo kidato cha tatu. Kwa hiyo hakuna sababu ya kukaa miaka minne shuleni, atakuwa amekaa kama miaka 7 hivi. Kwa hiyo ndio maana kwa utaratibu maalum ambao Taasisi ya Elimu Watu Wazima tunausimamia, tunawafundisha hatua ya kwanza na hatua ya pili kwa mwaka mmoja tu. Yule ambaye alikatisha form 1, yule ambaye alikatisha form 2 atakuwa na cop. Alafu serikali imeandaa utaratibu wa kuwapima huo mtihani wa maarifa unaitwa QT, ambao wanafunzi hao wa nchi nzima wataufanya huo mtihani wa QT tarehe 23 mwezi wa 11. Kwa hiyo kile ndio kigezo na ndio kipimo cha kujua nani sasa ameiva katika maana amepata maudhui ya kidato cha kwanza na kidato cha pili. Kwa hiyo akishapita pale anaenda kupata maudhui ya kidato cha tatu na kidato cha nne. Nayo haina haja kukaa miaka minne kwa sababu hawa tayari walikuwa wameshasoma, walikatisha tu masomo. Wengine wapo kidato cha nne, wengine walikatisha kidato cha tatu. Kwa hiyo anakaa tena mwaka mmoja kuhakikisha tunamweka vizuri ili aje kufanya mtihani wake wa taifa wa kidato cha nne. Na akifanya mtihani wa taifa kidato cha nne, serikali anaingia katika mfumo rasmi sasa. Kama amefaulu kwenda kidato cha tano, anajiunga kidato cha tano katika mfumo rasmi wa kishule. Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kama nilivyosema awali inaendesha hii program kwa muda mrefu. Huu mradi umekuja tu kwa sababu ya watoto wa kike, lakini kutoa elimu ya sekondari kwa njia mbadala Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima inatoa kwa miaka mingi. Lakini kwa programu hii, kwa sababu ni programu ambayo inashughulika na watoto wa kike waliokatisha masomo, Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima imeweka utaratibu wa kufundisha somo linaitwa stadi za maisha. Kwa hiyo tofauti iliyopo kati ya mfumo rasmi na hawa, katika programu ya elimu ya sekondari kwa njia mbadala kuna somo maalum limeandaliwa kwa kuwafundisha hawa mabinti stadi za maisha, life skills. Kwa hiyo lile somo linatolewa kila wiki mara moja. Kwa hiyo kuna mwalimu ambaye ameandaliwa na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, katika maana amewezeshwa, amefundishwa namna gani ya kumjenga kisaikolojia mwanafunzi ambaye alikuwa amekatisha masomo. Kwa hiyo hilo somo linafundishwa nchi nzima katika vituo vyote 131 na wanafunzi wote 3333 wanafundishwa hilo somo, na limewasaidia sana kuweza kujitambua, kuweza kujielewa na kuweza kuona kusoma katika programu hii ni hali ya kawaida.
Joan Machange ni binti wa miaka 20 na ni mama wa mtoto mmoja ambaye kwa sasa ni mwanafunzi katika shule ya sekondari Turiani. John ameamua kujiendeleza kielimu kupitia mfumo wa elimu ya watu wazima chini ya mradi wa SEQUIP. Anaeleza chanzo cha yeye kuingia katika mfumo huo ni umasikini na kukosa mahali salama pa kuishi kama mtoto wa kike baada ya nyumba yao waliokuwa wakiishi kusombwa na maji mwaka 2017, hivyo kumwacha akitangatanga kutoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine na hatimaye kupata ujauzito.
Nilikuwa nasoma shule ya sekondari Kaukomani Sekondari. Nilisoma pale ndani ya miaka 4, lakini kutokana na ugumu wa maisha, familia yetu ilikuwa inapitia misukosuko, ikawa inanipelekea mimi nikawa najisikia kama najikaza, lakini kuna muda inakuja hali, mimi ni msichana, unajikaza sawa, nyumbani maisha magumu, lakini inafikia kipindi inafika kikomo mpaka unashindwa kuvumilia. Nakumbuka ilivyofika 2017 nyumba yetu sisi iliondoka na maji na mafuriko, na ndo hapo nakumbuka ndo ugumu wetu wa maisha ulipoanzia. Nikaanza kutangatanga, naishi huku naishi huku naishi huku naishi huku, kwa mama zangu wadogo, kwa mama zangu wakubwa hivyo. Ilipofika mwaka 2018 nikafanya mtihani wangu wa form 2 Kaukomani.
Nikaingia form 3, form 3 nikawa nasoma. Tukafanya mtihani wa TAHOSA vizuri, tukafika form 4 mwaka 2020, ndio nilikuwa natakiwa nimalize form 4, lakini wakati form 4 nimefika 2020 nilihamishwa nikawa nakaa kwa bibi yangu Sinza. Maisha Sinza hayakuwa mazuri kwa sababu yule bibi alikuwa ni bibi mzaa mama, yani mzaa baba wa kambo wa kwangu. Maanake ni bibi tu aliyetoka kunifadhili aishi na mimi, lakini pale maisha hayakuwa rafiki. Mazingira kwanza tulikuwa tunakaa nyumba ya wageni, ndio yani umo umo ndani ndio nyumba ya wageni, umo umo ndo kwetu. Sasa pale maisha hayakuwa vizuri sana, tulikuwa naishi tu kwa sababu nyumbani kwetu hatuna maisha, hatuna sehemu ya kuishi. Na kama kushawishika, nilianza pale Sinza. Nilianza pale kuwa na mahusiano na wanaume. Nakumbuka ilivyofika ile kipindi cha corona mwezi wa 3, tukapewa likizo twende nyumbani, lakini mimi kwa sababu ya performance yangu ya darasani, mwalimu wangu akanichukua, nikawa naishi nyumbani kwa mwalimu. Wakati nimeishi pale, nimeishi kama miezi miwili, lakini nikawa nina mtu ananihudumia, sio familia. Yaani katika mahitaji yangu madogo madogo, kama vile mimi ni msichana, kuna labda utaona nguo umependa, unaenda nyumbani hawezi kuni afford. Lakini kuna mtu akawa ananisaidia nguo za ndani, vitu vidogo vidogo kama msichana. Nakumbuka kitu kilichonifanya mimi niache shule, sikuwa na mimba, ila wakati naishi kwa mwalimu wangu, yule mwalimu ni mkali sana. Sasa ilitokea mwalimu wangu, ilikuwa ni Juma, anaturuhusu Jumamosi, Jumapili tunatakiwa turudi saa 10. Nakumbuka siku ya Jumamosi nimeruhusiwa kwenda nyumbani, nilienda nyumbani, lakini wakati wa kurudi shule siku ya Jumapili sikufika kwa wakati. Nilipitia kwanza nyumbani kwa mtu wangu, nikachukua hela ya matumizi. Wakati nimefika kwa ikawa nimechelewa, ikawa ni saa 11. Akawa amepiga nyumbani simu, Joani yuko wapi, Joani yuko wapi, Joani haonekani. Hivyo nilifika shule, mwalimu wangu ikabidi aniulize ulikuwa wapi? Kwa kweli sikuwa na kitu cha kujieleza. Zaidi tu ikanibidi nimwambie mwalimu, naomba tukae chini nikwambie. Ikabidi nianze kumhadisia mwanzo mpaka mwisho, yapi ananifuata. Inawezekana alikuwa anaishi na mimi na kweli alikuwa hajui chochote. Ikabidi mimi nimhadisie, nikamwambia ipo hivi na hivi na hivi. Inafikia kipindi mimi nasoma lakini familia yangu ina kama inanitegemea. Maana yake inahitaji kitu kutoka kwangu, yani hela. Anaweza kukupigia labda nina shida ya kitu fulani, still nasoma lakini they don't care. Kwa hiyo mambo kama hayo yananifanya mimi niwe na ile hamu ya kutafuta fedha. Umeona? Na nitapataje fedha? Lazima nifanye kitu fulani ili nipate fedha. Kwa hiyo kitu hichi mwalimu alikopa akijui. Wakati nimemwambia yule mwalimu wangu ana hasira sana. Alishikwa na hasira, hicho niambia nenda kakae ndani. Ila naomba kesho asubuhi unipe namba ya huyo mtu. Lakini mimi ni kuchanganya na akili za kitoto, sikumwamini kwa sababu ni mkali sana, tunamjua. Akili zangu za kitoto nikafikiria, nikasema huyu nikimpa namba ya simu anaweza akafanya nini? Akamfuata akamfunga jela. Na mimi hicho kitu sikuwa nacho tayari, kwa sababu nikifikiria ni mtu ambaye ananisaidia. Beside my parents wapo mbali na mimi. Kwa sababu kama nilivyopelekwa pale kwa bibi, hakuna mtu yeyote alikuwa ananikea. Hakuna, kwa sababu huwezi kuomba msaada watu, hata sehemu ya kulala hatuna. Umeona? Nikasema mimi siwezi kufanya hivyo. Alivyoniambia mimi nikakae ndani, yeye akatoka akawa, maana pale pale nyumbani kwake kuna nje anawafundisha watoto wengine, akatoka nje akawa ameenda kufundisha. Mimi nilibeba begi langu, nikavaa viatu, nikaondoka mwenyewe bila hata yeye kujua. Nakumbuka nilivyotoka pale, nilivyofika barabarani, nakumbuka ilikuwa usiku kama saa 2. Fika barabarani nikawaza, nikienda nyumbani nitarudishwa hapa. Na nitakavyoenda nyumbani, kama mnavyojua wazazi wetu, huwezi ukaenda ukamueleza baba eti maisha ni magumu kuelewa. Hawezi. Kanibidi mimi nirudi kwa yule mtu. Nilipotoka kuchukua hela za shule, nilivyorudi kule, nilifika kule na neno moja tu, nikamwambia kwamba mimi sitaki tena kufanya nini? Kusoma, maana nimechoka. Haiwezekani nikawa navumilia nasoma huku na fight kwa ajili ya maisha ya watu fulani, afu watu hao hao, kwa sababu Saa Peter alivyonihadisia aliniambia, nilipompigia bibi yako simu akaniambia ulishatoka muda mrefu hapa nyumbani. Kwa hiyo wakati hayo mazingira wanayajua, umeona? Ikanibidi mimi nimwambie mimi sitaki tena kusoma. Ila naomba tu tuishi kama mtu na mke wake, kwa sababu haya maisha yamekuwa magumu, sidhani kama nitafika popote.
Hali ya kupata ujauzito ikamsukuma kurudi nyumbani kwa kuwapa taarifa wazazi wake, nao wakalipokea na kumpa baraka za kuendelea kuishi na mwanaume na kuacha hatima ya maisha yake iwe mikononi mwa familia ya mwanaume aliyemzalisha.
Walinitafuta, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 4, mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 10. Mwezi wa 10 ulipofika, nakumbuka nilibeba mimba mwezi wa 4. Baada ya kukaa naye. Mwezi wa 4 nilibeba mimba, mwezi wa 10 ulipofika mimba yangu ilikuwa kubwa. Sasa nikawa nikilala naota vibaya, si unajua. Ikabidi niseme ngoja nika surrender, mimi ngoja niwapigie familia yangu niwaambie kwamba mimi niko sehemu fulani. Ikabidi niwapigie simu. Wapigie simu, babu yangu akanipigia akaniomba, naomba unieleze kipi kilichokufanya ukafanya hivyo. Mimi ikabidi nimueleze babu. Nikamwambia babu, kuna vitu mnanieleza kiasi cha kwamba mpaka nashindwa kujicontrol mimi mwenyewe. Umeona? Ndio vitu vilivyonifanya mimi nikafanya nini? Nikaondoka. Babu akaniambia mimi kwa kweli nilikuwa sijui na pia siwezi kuchukua sheria yoyote kwa huyo mtu kwa sababu bado una kiumbe chake na tunategemea kama hicho kiumbe kitatoka duniani atalelewa na baba yake. Umeona? Lakini nilikuwa naomba uongee na familia ya huyo mwanaume waje nyumbani, waje kujitambulisha. Umeona? Hivyo kabidi familia ya baba Tamali wakaenda kule nyumbani kwetu wakaongea, wakayasawazisha watu wazima. Basi akaishia hapo, nikajifungua. Nilipojifungua nakumbuka mwezi wa kwanza nilijifungua. Nimekaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mpaka mwanangu amefikiza mwaka. Nakumbuka 2022 Mama Samia ndo anakuja kutangaza kwamba tunarudi shuleni. Kwa kweli kwangu mimi ilikuwa ni neema, sikutegemea kama nitarudi shule. Na nilikuwa napenda sana kusoma. Kwa hiyo ilipotangazwa ile ikawa ni nafasi kubwa sana kwangu. Mimi nikamwambia mamangu mkwe, naomba umchukue mwanangu ukae naye. Mimi nitafanya nini? Mimi nitasoma. Ndo basi mwanangu yuko kwa mama yake, kwa mama yangu mkwe, yani bibi yake, analelewa huko, lakini sio wazazi wangu tena. Wazazi wangu wao walijiweka pembeni. Sio wananisapoti soma hivi na hivi, lakini yani ni kama nimeachwa tena huku.
Ushakuwa familia nyingine.
Yeah, nishakuwa na familia yangu basi. Hivyo.
Okay. Na Baba Tamala anakusaidia bado?
Yeah, ananisaidia, yeye ndo ananipa hela za shule, nauli, uniform ananishonea yeye. Hivyo.
Uchungu alionao Joan licha ya kutopata sapoti kutoka kwa familia yake ni kuona wazazi wakiumwa na kushindwa kuwasaidia. Udaktari unabaki kuwa ndoto yake. Japo familia alionayo kwa sasa inampa uhuru wa kusoma na kumsaidia katika malezi na matumizi mbalimbali. Hii ni bahati ambayo wasichana wachache hupata hasa baada ya kupata ujauzito.
Mimi ndoto zangu napenda sana kuwa daktari. Natamani niwe daktari ili kwa sababu familia yangu mambo makubwa ambayo wanalalamika mpaka leo hii. Unakuta hata naumia sana pale mzazi wangu anaponiambia naumwa alafu hatuna hela ya kumsaidia. Umeona? Kwa hiyo yani
Calm down. It's okay. Calm down. Pole. Calm down. Imani ya John kwa safari ya maisha yake inawekwa juu ya muumba wake. Anaamini hakuna alikokosea na huenda alitakiwa kupitia hapo ili aweze kuwa imara kama alivyo hivi sasa na kumwandaa vyema juu ya malezi ya mtoto wake.
Yale yote nilofanya ni kama niseme tu ni neema, kwa sababu huwezi jua Mungu alikuwa ananiepushia nini kule na huwezi jua nini Mungu ananipangia sasa hivi. Kwa hiyo nasema tu mimi kwangu ni kama ni maisha yangu ambayo yaliandikwa tayari na yapo kwenye process ya kutokea. Hapa nilipo pia ni neema tu, ndio maana nipo hapa. Kwa hiyo yote sijawahi kujutia maisha yangu hata siku moja.
Sasa hivi unasoma masomo gani?
Mimi nipo science.
Uko science. Okay. Performance yako ikoje?
Performance yangu iko vizuri. Na mimi ndo naongoza.
Waraka wa urejeshwaji wa mtoto wa kike mashuleni kwa Tanzania umetoa uhuru tofauti na nchi nyingine. Mkurugenzi wa taasisi ya watu wazima anaelezea miundombinu iliyoandaliwa na mikakati ya kuhakikisha inatimiza lengo la miradi hiyo kikamilifu bila kumwacha mtoto wa kike nyuma.
Tunatumia miundombinu ya aina tatu. Ya kwanza tunatumia vituo vya elimu ya watu wazima ambavyo vipo siku zote. Huu sio mradi mgeni. Tumekuwa na vituo vya elimu ya watu wazima tangu miaka 70. Kwa hivyo tumeendelea kuvitumia vile. Sasa hiyo ni aina moja ya vituo ambavyo tunavitumia.
Vituo vya aina ya pili ni vyuo vya maendeleo ya jamii, vinaitwa Folk Development Colleges kwa Kiingereza. Huko pia tunapeleka watoto wa kike ambao wanaweza kuondoka mazingira ya nyumbani wakahamia kwenye hosteli. Sasa kama kuna mtu ana mahitaji ya hosteli, tunampeleka kwenye chuo cha maendeleo ya jamii. Kwa hivyo serikali imeweka huu utaratibu wa kutumika vile vyuo vya maendeleo ya jamii. Hiyo ni namna ya pili ya miundombinu tunayotumia. Lakini namna ya tatu tunawatumia watu wadau binafsi. Kuna mazingira ambayo hatuwezi kupata chuo cha maendeleo ya jamii, lakini pia hakuna uwezekano wa kumpeleka kwenye vituo vya taasisi ya elimu ya watu wazima, lakini kuna kituo cha mdau pale jirani na ana huduma kwa mfano ya hosteli, basi tunaongea nao pia wanashirikishwa. Kwa hivyo tuna aina hizo tatu na hatujapata changamoto kubwa mpaka sasa. Tunadhani kama tutapata udahili mkubwa, yani tutaandikisha watoto wengi kwa mfano kuanzia mwakani ambao watakuwa na uhitaji wa kukaa kwenye hosteli. Bado tuna fursa hiyo ya kutumia vyuo vya maendeleo ya jamii pamoja na jitihada zingine ambazo Mheshimiwa Waziri ameahidi kuangalia namna ya kupata hosteli, lakini bado tuna fursa hiyo ya FDC. Of course tunatambua FDC sio nyingi na hazijatawanyika sehemu nyingi za Tanzania, lakini walau kwa hizo ambazo zipo tutazitumia vizuri zaidi. Mradi wetu lengo kubwa ni kuboresha elimu ya sekondari, na sisi huku taasisi ya elimu ya watu wazima tuna vituo vya elimu ya sekondari kwa njia mbadala. Kwa hivyo lengo kubwa hapa ni kuviboresha. Kwa hivyo tukizungumzia kwa maana ya miundombinu, tulitakiwa kweli tulenge vile vituo vya taasisi ya elimu ya watu wazima ili tuviboreshe. Tunaviboresha kwa kuboresha mitaala na maandiko yale vitabu vinaitwa moduli, lakini tunaboresha mazingira ya madarasa kwa maana ya ukarabati na kujenga vingine vipya, lakini tunaboresha kwa kuwapa mafunzo walimu ili mwisho wa siku vituo vya elimu mbadala sekondari ukipanga katika shule bora, basi na wenyewe pia viweze kuonekana kwenye orodha ya shule bora. Kwa hivyo lengo kubwa ni hilo, kuwa na vituo bora vya elimu ya sekondari kwa njia mbadala. Serikali imeliweka vizuri sana suala hili la kuwarejesha watoto shuleni. Kwanza imetoa waraka unaoelekeza kwamba watoto waruhusiwe kurudi shuleni, lakini pia ikatoa miongozo ya namna ya kuwarudisha shuleni. Sasa hiyo haitoshi. Nchi nyingi huwa zinaishia hapo. Unasema watoto warudi shule, lakini wanarudi namna gani? Kama alikuwa na shida ya umaskini bado ni maskini. Kama alikuwa na shida ya umbali kwenda shule, bado nyumbani kwao ni mbali, hajasogea karibu na shule. Kwa hivyo wanakuta na matatizo yale yale. Kwa hivyo uandikishaji namba zinakuwa chini. Kwa hivyo ambacho tumekifanya Tanzania, na hii ni swala la kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu, ni kuruhusu hii uhuru wa kuamua kurudi shule au kwenda kwenye kituo cha elimu mbadala. Sasa hii freedom huwa nchi nyingi haina. Unaambiwa urudi shule, urudi shule. Sisi hapa unaweza ukarudi shule au ukaenda kwenye kituo cha elimu ya sekondari kwa njia mbadala. Na tumeona trend, na Mheshimiwa Waziri amelizungumza vizuri hili kwamba wengi sasa tunaona wanapendelea kwenda elimu kwa njia mbadala. Sio kwamba kule shuleni kwao kuna shida, hapana, lakini ni ile uhuru, flexibility inakuwa ni kubwa zaidi kwenye elimu mbadala.
Asilimia kubwa ya wasichana walioacha shule sababu zinatajwa kuwa ni umasikini, huku asilimia chache ikiwa ni maradhi. Lisa Davis ni miongoni mwa wasichana waliokatisha masomo kwa sababu ya maradhi. Anaeleza namna ambavyo ndoto zake zilikatika ghafla akiwa kitandani.
Nilipofika form 4 niliumwa. Mimi huwaga nasumbuliwa na pumu.
Nilifanya mitihani yote isipokuwa NECTA. NECTA ndo sikuifanya kwa sababu siku ya kufanya mtihani wa NECTA niliumwa vibaya sana. Yaani niliumwa kiasi cha yani nilikuwa ninakiona kama kifo kipo mbele yangu kiukweli. Wazazi wangu walichanganyikiwa, walimu nao walichanganyikiwa kwa sababu nilikuwa ni mwanafunzi ambaye nilikuwa performance yangu ilikuwa nzuri kiukweli. Basi ikabidi nikubali kuto kufanya ule mtihani. Walimu walikuwa wananilazimisha aje afanye tu, ajitahidi, ikawa imeshindikana hiyo. Wakataka mpaka wakawa na wazo la kuniletea mtihani labda nifanyie kitandani kwa sababu nilikuwa nimelazwa, lakini haikuwezekana. Kwa hiyo ikabidi mimi na wazazi wangu tukubaliane na hilo swala kwamba sitofanya mtihani wa taifa. Kweli sikufanya mtihani wa taifa, ndicho kilichonifanya mimi kuja huku. Lakini nilipokosa ule mtihani wa taifa kiukweli iliniuma, kwa sababu cha kwanza nilikuwa nimejipanga kwamba unajua ukishaingia ukishakuwa upo form 3 unakuwa unaweka mategemeo ya kuingia form 4 kwamba mwaka fulani tafanya mtihani wangu wa taifa hivi, ngoja nisome. Nilikuwa najituma kweli kusoma kwa ajili ya mtihani wangu wa taifa, niwe na performance nzuri kwa sababu nilikuwa science.
Na ulichukua combination gani?
Basi niliumia sana, lakini wazazi wangu walini please, usijali, labda Mungu atakuletea kitu kingine zaidi ya hiki, using'ang'anie sana, labda sio fungu lako, unajua hivyo.
Maisha ya mtaani yanamfanya Lisa anabadili mawazo kutoka ndoto za kuwa daktari mpaka ndoto za kuwa mwanasheria.
Mwanzoni nilikuwa nataka kuwa daktari, lakini sasa hivi baada ya kukaa mtaani kusoma maisha jinsi yalivyo, nikajikuta yani ambitions zangu zimehama kutoka kwenye science kwenda kwenye arts, kwa sababu nataka kuwa mwanasheria. Wanasheria pia naweza nikasema sijui ni kurithi, kwa sababu upande wa baba yangu wengi sana ni wanasheria. Babu yangu, bibi yangu, sijui baba mdogo nani nani ni wanasheria. Kwa hiyo nikajikuta tu naona, afu mimi ni mtu fulani ambaye sipendi kuona mwenzangu anaonewa. Yaani napenda haki ya mtu iwe ya mtu, yaani asinyang'anywe mtu kwa sababu ya labda umbile lake au labda sijui rangi yake. Yaani napenda mtu kama ni haki yako upate kiukweli. Kwa hiyo nikajikuta nimeridhika, nikasema nataka nirudi shule, na sasa hivi ambitions zangu zitakuwa kwenye lawyer na sio tena kuwa daktari kama mwanzoni.
Numila Hassan naye alikumbwa na wimbi la maradhi yaliyopelekea kusitisha masomo, lakini azma yake ya kurudi shule ni kutimiza ndoto zake za utotoni ambazo watu wa karibu yake hawakuamini kwamba inaweza kuja kutokea siku moja.
Niliumwa na asthma, nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani nikakaa kwa muda kidogo, badala ya kutibiwa nikarudi tena nyumbani, nikarudi tena shuleni. Baada ya kurudi shuleni nikakuta wenzangu wanafanya mtihani wa math test tu. Nikafanya ule mtihani. Baada ya kufanya mtihani nilidondoka chooni nikapooza. Ndio ilikuwa sababu ya mimi kukaa nyumbani, nikapooza. Nikakaa kwa muda mrefu kidogo, na
Kama miaka mingapi?
kama mwaka mmoja, nilikaa kama mwaka mmoja, ndio nilianza kusimama walau kidogo hali iko vizuri. Lakini mpaka ile, lakini kwa tembele tete kama mtoto, kurudi tena kulikapa vizuri, nikaanza kutembea tena kama hivi ni takriban mwaka na miezi 6 hivi. Kwa nili mwaka na miezi 6. Baadaye ndo nikasikia tangazo la Mama Samia kuwa anarudisha wanafunzi
Shuleni.
anarudishiwa wale ambao walishindwa kusoma shuleni. Nilifurahi sana, nilipokea vizuri. Niliambia mama yangu, alinipigia simu. Ni kwanza nilikuwa nisha give up. Mama yangu akanipigia simu akaniambia kuna 1 2 3 rudi shuleni, nimepata ile tangazo. Nikasema sawa nitarudi. Si kwamba ilikuwa wazazi mama yangu baba, yani kwamba si kwamba baba yangu hakuwa na uwezo wa kunisomesha, ni ile hali ya yeye ni kuwa na familia nyingi, unajua kuwa na familia nyingi na kutuacha sisi. Kwa mimi ni mtoto ambaye nimelelewa zaidi na mama ambaye napitia kipindi kigumu na maisha magumu sana, kwa sababu naishi na mama, mama hana chochote cha kufanya. Kwa hiyo mama aliponiambia kwamba nirudi shule, kabidi nirudi shule tena nje nisome, nikaenda mwenyewe kule posta, nikasaini hivi, nikaja nikapokelewa.
Okay, kwa sasa hivi unachukua masomo gani? Na unatamani kuwa nani?
Mimi bwana natamani kuwa mwanasiasa, yani napenda siasa sana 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 sana.
Mwanasiasa gani unampenda sana?
Mimi Mimi nampenda Mama Samia. Unaweza kuniuliza kwa nini? Kwanza mimi nilikuwa na dreams za kuwa rais mdogo sana. Nilikuwa shuleni niko darasa la 6. Nikawa naulizwa unataka kuwa nani? Nasema nataka kuwa rais. Nilikuwa nasoma shule ya Kiislamu. Wakawa wanasema mara nyingi wakawa wananiambia huwezi kuwa rais kwa sababu mwanamke hawezi kuongoza. Nikaa inaniuma, kwa nini? Kwa nini? Na ukikuta daftari langu ukifunua kwa nyuma unakuta nimeandika one day I'll be a president. Hasa mwalimu pia ananiambia wewe unaandika tu hivi, huwezi kuwa na mtoto wa kike haruhusiwi kuwa kiongozi. Tuongozaji sisi wanaume hivyo. Ndio ikawa inaniuma, nakaa nalia nalia. So watu wengi walinikatia tamaa wakasema kwamba haiwezekani, haiwezekani. Sasa siku ambayo Mama Samia anaapishwa kuwa rais, nililia. Unajua ile kulia kwamba oh my God, kumbe inawezekana. Mbona yeye ni Muislamu na mbona akawa kiongozi na mbona anaendesha vizuri.
Mwalimu Regina Moyo ni mratibu wa kituo cha Turiani Sekondari. Katika darasa lake akiwa na idadi ya wasichana 59, waliopata ujauzito wakiwa ni 16, wagonjwa wakiwa ni 3 na idadi iliyosalia ikiwa ni walioacha kwa sababu ya umasikini, ambaye baada ya mazungumzo na wasichana alinipeleka na kunionyesha ufaulu wa kila msichana tangu alipowasili, na swali langu kuu ilikuwa ni nidhamu na mwitikio wa wasichana pale wanaporejea shuleni baada ya kukaa nyumbani kwa muda mrefu.
Nidhamu zao mwanzo kidogo zilikuwa zimekaa, yani nafikiri walivyochukuliwa vile kutoka katika ile jamii baada ya kuacha shule, jamii iliwatenga wakawekwa katika mazingira ambayo kama hawafai. Kwa hiyo wanapofika walikuwa na tabia za wanaonekana kama wamekataliwa, yani watoto ambao wamekataliwa. Kwa hiyo wanapofika hapa nafikiri walijua kila utakachomwambia umekataliwa, lakini kwa kuwapa ushauri, kuongea nao mara kwa mara na kuwaelewesha kwamba mna haki na mpo sehemu sahihi, tabia zao zimekuwa nzuri kabisa, hawana tatizo sasa hivi kwa kweli. Na hii programu itasaidia kuwarudisha katika nidhamu ya kawaida ya mwanamke. Mwanzo kabisa hawa wasichana ambao nawasimamia kabla, wakati wanakuja walikuwa wanakuja kwa taratibu zaidi, kwa sababu wengi walikuwa wanaogopa, kwa sababu walivyokuwa wanafika hapa walikuwa wanawakuta wenzao ambao tayari wako kwenye mfumo rasmi, walikuwa kidogo wanakuja wanaogopa. Lakini baada ya muda kupata counseling na kuzoea, wakawa wanakuja wengi wengi, wakazoea, ndio kama unavyowaona wako vizuri na wako wanaendelea vizuri tuna masomo. Performance zao ni nzuri, maendeleo ni mazuri sana ukikompea na walivyokuwa wanaanza ile mwezi wa pili. Walianza mwezi wa pili, walikuwa kidogo wana hofu na kwa sababu nafikiri walikaa nyumbani kwa muda, lakini baada ya kuendelea wamekuwa na maendeleo mazuri na wanazidi kuperform vizuri zaidi. Na wao wenyewe ukiongea nao na unavyowaona wanavyojitahidi, wanaonekana wana matarajio makubwa sana baada ya hapa, sababu kila mtu anakuambia nataka niwe fulani, nataka niwe fulani, nataka niwe kama fulani. Kwa hiyo wao pia wana watu ambao wanawaangalia. Wengi waliopo hapa ni wale ambao wamekatisha masomo kwa njia ya umasikini, kwa sababu nina wanafunzi 59, lakini ukiangalia waliokatisha masomo kwa sababu ya ujauzito wako 16, kwa sababu ya ugonjwa wako kama 3, wanaobaki wote kwa sababu ya umasikini. Watoto wengi wanaoondoka shuleni, mara nyingi wanaojulikana ameondoka, amekatishwa masomo, wengi wanaojulikana ni kwa sababu ya hao waliotoka kwa sababu mjamzito. Anakuwa tayari alikuwa kwenye mwendelezo wa shule, lakini anafukuzwa kwa sababu ya ile hali. Lakini ukiangalia hao wanaoacha kwa sababu ya umaskini, huwa wanaacha taratibu kwa kuanza kwa utoro. Yaani unaona mtoto afiki, kumbe hana nauli, hana chakula, hana nini. Kwa hiyo unakuta wale jamii haiwaoni. Yaani mtoto anapotea tu, hatangaziwi kwamba wewe umefukuzwa shule. Na ndio maana jamii wanaona kwamba hawatambui kama kuna watu walioacha kutokana na hilo tatizo limeanza kidogo kidogo. Lakini ujauzito, mtu akishapimwa tu ni mjamzito, shule huna, anaondoka. Wale ndio wanajulikana waliacha shule kwa sababu ya ujauzito. Na mara ile ambapo Rais Samia Suluhu alivyotangaza kwamba warudi shuleni, alitamka hilo kwa sababu wale ndio walikuwa wanatamkwa kabisa kwamba huyu kafukuzwa shule. Lakini huwezi kukuta mtoto ambaye alianza kutoroka kidogo kidogo afu ghafla akaishia ametangazwa mbele ya shule amefukuzwa shule. Anakuwa ameacha tu. Lakini baadaye ukija kumuhoji anakueleza kwamba kwa sababu wazazi wote walikufa, mlezi aliyokuwa analea hataki kunihudumia, nikaamua kutafuta maisha yangu, nikaacha shule.
Kwa hiyo akishaondoka shule, ukiangalia katika mfumo wa shule pale wataandika tu ni mtoro, haonekani alipo, lakini shule haijamfukuza. Kwa hiyo anakuwa hayupo.
Hapo awali maoni ya wasichana kupewa nafasi yaliibua hisia tofauti, baadhi wakisema ni kumpa nafasi ya kurudia tena na kuwapa mwanya wengine watende yale waliotenda, wengine wakiwa na mawazo ya kuona ni njia sahihi kwa kuwapa funzo wale ambao hawajapitia katika changamoto hiyo.
Waswahili husema mtoto akikunyea mkono huwezi kuukata. Ni jambo jema uoshe ili uweze kuendelea kumsaidia. Kwa hiyo kama binti amepata ujauzito, na kupata ujauzito kuna changamoto nyingi. Wapo wanaopata ujauzito katika mradi kwa bahati mbaya tu. Wapo wanaopata ujauzito kwa sababu ya kubakwa. Sasa fikiria mtoto amepata ujauzito kwa sababu hizo, alafu unamwambia tena asiendelee na masomo. Na ndio maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya kiongozi wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ikaona hapana, lazima wapewe nafasi tena. Na sisi taasisi ya elimu watu wazima ambao tunasimamia programu hii tunaona kabisa mabinti wote hawa wamewiwa kuendelea na masomo na wapo tayari kuendelea kusoma kwa juhudi kubwa sana ili waweze kufanyikia ndoto zao. Na sio kweli kwamba kwa sababu wamerudishwa hawa watachochea, hapana. Hii inategemea tu na ujengwaji wa kisaikolojia kwa wale wanafunzi wengine. Ni kweli inabidi walimu wafanye jitihada za kuhakikisha wanawapa somo kwamba jamani, msifanye hivyo, unaona mwenzenu amefanya hivi. Kwa hiyo unaweza kutumia hii program kama ni mfano kwao. Kwa hiyo tukasababisha nchi nzima kupunguza hilo tatizo la kupata ujauzito, lakini kwa kufanya kazi kwa kushirikiana kati ya walimu, kati ya wazazi na serikali. Mimi na imani kubwa kwamba kuwapa nafasi tena ya kuendelea na masomo ni jambo zuri na ni jambo kubwa. Na tutaona katika programu hii hawa mabinti 3333 tunaendelea kuweka rekodi zao. Hawa na uhakika ndani ya miaka 3 watakuwa wapo chuo kikuu, ndani ya miaka 4 watakuwa tayari wapo katika jamii, wanaendelea na shughuli mbalimbali na wanachangia uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo bado serikali kuamua kuwarudisha watoto wa kike waliokatisha masomo ni jambo jema na litaleta tija kwa jamii nzima.
Nafikiri ili swala la hawa vijana kurudi, ninachohitaji ni kutoa elimu tu kwa wale waliokatisha masomo wakarudi kwa mara ya pili na kwa wale ambao wamebaki, kwa sababu hawa ambao wamebaki pia wanajifunza kitu kutoka kwa hawa ambao wamekatisha masomo yao. Kwa hiyo halichochei kuongeza tatizo, isipokuwa linasaidia kupunguza tatizo. Kuacha watoto ambao wameshindwa kuendelea na masomo katika mfumo wa kawaida kutokana na sababu mbalimbali kama hizo ambazo tumeziona, kwa sababu ya ujauzito au kwa sababu ya umaskini au kwa sababu ya uyatima, maanake wao watoto wako mchanganyiko. Kwa kuwaacha tunapoteza rasilimali watu kubwa sana. Yaani ni vyema warudishwe mashuleni, kwa sababu hata ukiangalia toka mwanzo unaona hata wanavyoongea, unaona kabisa kuna kitu ambacho kilikuwa kinapotea. Hawa watoto wakati wanakatisha masomo walikuwa hawana uelewa. Walikuwa hawana uelewa kabisa kwamba alikatisha masomo kwa kudanganywa au kwa ugumu wa maisha, akaona njia rahisi ya kutatua matatizo ni kufanya hivi, kumbe anaongeza tatizo zaidi. Lakini mfumo mzima wa elimu wameintroduce somo ambalo linaitwa life skills. Lile somo linawasaidia hawa kupata elimu ya kuweza kumanage maisha yao ya kila siku wakati wakiwa shuleni na hata wakiwa nyumbani na hata wakimaliza, itawasaidia zaidi. Wanajua hili baya, hili zuri, niishi vipi, niishi na nani, kwa namna gani. Lakini kilichowafanya hawa watoto wakatishe shule ni kwamba kutokuelewa kwa nini anafanya vile.
Msichana mpaka anapata mimba ana sababu. Aidha tukichukua sababu za kama nilizopata mimi, sijakengeuka, lakini ni maisha tu ndio yalinifanya mimi nipitie pale. Na kuna wasichana ambao kuna hali inatokea lazima yale maisha yapitie. Kwa hivyo jamii isitutenge kutuchukulia kama ni watu ambao labda tulikengeuka au tulikuwa na tabia fulani ambazo hazifai katika jamii. Hapana.
Waswahili wanasema mtoto akijisaidia kwenye kiganja huwezi kukikata. Ndivyo mratibu wa mradi anavyomalizia kwa kuomba jamii kumpa msichana ushirikiano na nafasi, huku mkurugenzi akielezea idadi inayotarajiwa kujiandikishwa kwa mwaka ujao wa masomo.
Nitumie fursa hii kama taasisi ya elimu watu wazima kuasa jamii kwamba tunao uwezo wa kuwachukua watoto wa kike kwenye mradi wa SEQUIP wakarudi wakaendelea na masomo kwa utaratibu ambao hautaathiri shughuli zingine.
Hautaathiri kunyonyesha mtoto, hautaathiri kufanya shughuli zingine ndogo ndogo ambazo zinaingizia kipato. Kwa hivi tunatarajia kuandikisha tena watoto wengine zaidi ya 3,000 ili waanze masomo mwezi Januari. Kwa hivyo ni swala ambalo ni la kitaifa, tusaidiane tuwapate watoto wa kike walioacha masomo ili tuwaandikishe warudi shuleni. Na hili ni wajibu wa kila mmoja wetu. Ni wajibu wa wazazi, ni wajibu wa viongozi wa elimu, lakini pia ni wajibu wa viongozi wa jamii. Tumerahisisha sana namna ya kupata fomu ya kujiandikisha. Fomu ya kujiandikisha inaweza kupatikana kwenye halmashauri ya wilaya yoyote tu, lakini kwenye kila mkoa tuna ofisi ya taasisi ya elimu ya watu wazima. Ofisi hiyo bado inaweza kutoa taarifa na namna ya kujiandikisha. Lakini pia kwa hapa Dar es Salaam tunayo ofisi makao makuu hapa Bibi Titi Mohamed, lakini pia kwa Morogoro tunayo campus ya Morogoro, lakini pia kwa Mwanza tunayo campus ya Mwanza. Kwa hivyo kila mahali tuna ofisi, kila mkoa tuna ofisi, wanaweza bado wakapata taarifa. Lakini ambao hawako mkoani kama nilivyosema, wanaweza kupata taarifa kwenye halmashauri.
Jamii bado inanyoshewa kidole katika hili, hasa wazazi ama walezi. Suala la kumbebesha mtoto mzigo wa majukumu, kutoongea na watoto kwa ukaribu na yale yanayoendelea katika maisha yao ya kila siku kuwa ndio chanzo kikuu cha tatizo hili. Na huu ni wito juu ya nini kinapaswa kufanyika.
Mimi ninaloweza kusema zaidi ni kwamba wazazi tujitahidi sana kuwaelimisha watoto wajitambue, yani wajitambue toka wakiwa wadogo. Kuna vitu ambavyo wazazi wengi wanaogopa kuviweka wazi kwa watoto, ndio maana watoto wanakuwa wanajaribu jaribu, afu wanapokuja kupata lile gumu, ndio mzazi anaona kuna ugumu tena wa kumuelezea na kuwa ameshachelewa. Hiyo ni kwa ajili ya wazazi. Lakini kwa wale wazazi ambao watoto wao tayari wameshakwama, wasiogope kuwatoa, wawaache warudi mashuleni ili wapate kile ambacho walifikiria kukipata, kwa sababu wale watoto wana kitu, lakini kutokana na kutokujua kile kitu kilikatishwa. Kwa hiyo lile walilotarajia basi walifikie. Sisi wazazi tushirikiane na walimu, maafisa elimu kata kuwafikisha watoto sehemu sahihi.
Mimi ninachoweza kuambia wazazi, kwa wazazi ambao wale wana watoto wanaosoma, wasipende kuwa, sisi watoto tuna akili fulani hivi. Kuna watoto kweli ukimwambia kitu hakuelewi, lakini kuna watoto kama sisi tuna empathy. Mimi mzazi akiniambia kitu, kile kitu nakibeba kama nakiweza kukifanya. Kwa maana yake tu wazazi waache kuwabebesha watoto mizigo wakiwa katika umri mdogo. Hicho cha kwanza, kwa sababu tunawapa stress ambapo hizo stress haziendani na umri wao. Na pia wanafunzi, yaani wasichana ambao wapo manyumbani kama mimi, wasikate tamaa, kwa sababu kila mtu ana sababu yake, kwa sababu gani alipata mimba au kwa sababu gani aliacha shule. Hakuna chochote cha kujutia, kwa sababu haya ni maisha ambayo Mungu tayari alishaandika kitabu chake. Kila mtu anatakiwa apitie hayo maisha. Kwa hiyo kwangu ni kama funzo. Nimepitia haya maisha na nitakuja kumhadisia mwanangu, na hata sishangai hata mwanangu mfano akaja akapitia, japokuwa siombei. Ni maisha ambayo anawezekana hata mwanangu naye amepangiwa atapita. Zaidi mimi kama mama nitajua jinsi gani ya kuishi na ule mwanangu. Mpaka hapa nimeshajifunza vitu vingi sana jinsi ya kuishi na mtoto. Cha kwanza ni kuto kumbebesha majukumu akiwa katika umri mdogo, na pia kumsupport hata kama hamna uwezo. Usimuonyeshe mtoto kama wewe huna uwezo, ila tafuta njia gani ambayo wewe unaweza kukaa na ule mtoto asione kwamba mama yangu hapa hana uwezo. Na kama huna uwezo, tafuta jinsi ya kukaa na ule mtoto, mwambie mwanangu, hapa kuna vitu siwezi kuafford, hapa kuna hivi vitu siwezi kufanya. Lakini sio unamwambia tu randomly mtoto, unakuta mtoto unampa stress, anapoteza hata direction ya kile kitu ambacho alikuwa anatarajia kufanya.
Alda ni raia wa Iceland ambaye ni miongoni mwa wanawake waliowahi kupata ujauzito akiwa binti mdogo mwenye umri wa miaka 12 na kujifungua akiwa na umri wa miaka 13. Suala hilo halikuwa rahisi kwa Alda kukubaliana nalo, kwani alikuwa ni binti mdogo asiyekuwa na elimu ya afya ya uzazi mintaarafu kuwa mama.
Si kwa maumbile tu, bali hata kiumri hakuwa amepevuka vya kutosha kubeba majukumu ya kiutu uzima, likiwemo suala la ujauzito. Suala hilo halikuwa gumu kwake tu, bali hata kwa mama yake Alda. Zilikuwa ni nyakati ngumu sana kwa familia nzima, na kilichomuumiza moyo Alda ni kumwona mama yake akiwa kwenye huzuni na uchungu mwingi kwa kile alichokisababisha yeye mwenyewe. Hilo lilimtesa sana. Alda na mpenzi wake walikutana yeye akiwa na umri wa miaka 12 huku mpenzi wake akiwa na umri wa miaka 13. Familia ya Alda ilibeba jukumu la kumsapoti na kuwa tayari kuwa naye kwa maamuzi aliyochukua. Na ujauzito ulipofikia miezi 9, akajifungua kwa njia ya asili, licha ya kuwa na hofu kama angejifungua salama, kwani viungo vyake havikuwa vimepevuka vya kutosha. Akiwa hospitali baada ya kujifungua, alianza kupokea taarifa juu ya hali yake kupitia simu ya mkononi, vikiwemo vyombo vya habari. Wapo waliomsema vibaya kutokana na tukio hilo, kwani alikuwa na umri mdogo sana nchini Iceland kupata mtoto. Baada ya miezi 4 waliachana na mpenzi wake huyo, hivyo wazazi wake waliendelea kubeba jukumu la kumhudumia yeye na mtoto wake. Alipofika umri wa miaka 16 akiwa anasoma, alihakikisha anapambana kwa juhudi kubwa kumlea mtoto wake, kwani alipata msukumo zaidi na kuhakikisha anafanikiwa kimaisha licha ya maneno na mitazamo hasi aliyoambiwa na watu. Hivyo akawa anafanya kazi ustawi wa jamii huku akiendelea na masomo, na alifanikiwa kufaulu vizuri na kuhitimu. Kwa sasa Alda ni mama mwenye binti mkubwa mwenye umri wa miaka 18 na anahakikisha anampatia mtoto wake malezi bora na muhimu ikiwemo elimu. Alda amebobea katika kutoa elimu kwa umma kuhusu upunguzaji uzito na pia anajiendeleza kimasomo nchini Norway.
Na mtazamaji wa Kidani, ninamaliza hivyo kwa siku ya leo, na tumeacha hivyo kwa sababu tunaamini kwamba unapomwelimisha mtoto wa kike basi umeelimisha jamii nzima. Nami nikuache hivyo wewe mtazamaji ambaye unatuangalia hivi sasa, ni fursa hii sasa kwa wewe ambaye una mtoto wa kike ama wewe mtoto wa kike ambaye unatuangalia hivi sasa unatamani kurudi shuleni. Kwa hiyo fursa ziko hivyo, mwezi wa kwanza milango inafunguliwa, jitokeze, rudi shuleni, soma, upate maarifa, utimize ndoto zako. Wasichana wana ndoto nyingi sana. Nikushukuru sana na niwashukuru wale wote ambao wameandaa kipindi hiki, lakini pia unaweza kuendelea kuwasiliana na mimi kwa namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako 0688475656 ama katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Sauda wa Kidani Show. Mpaka wakati mwingine tena, kwa sasa kwa heri.